Yes, of course, mtazamaji wa Rich Media, ndivyo ambavyo tumekwisha kutamatisha mechi kati ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa NBC Premier League, mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mfululizo mara tatu wakikutana na mshindi wa pili, nikizungumzia Azam Football Club ambapo anapatikana pale Chamazi A Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Of course, mechi imeshakwisha kumalizika kwa penalty, mikwaju ya penalty. Djigui Diarra ametrendi sana kwa siku ya leo. Kongole kwa mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kile ambacho mmekifanya basi kina deserve kuona kabisa nyie mnafaa kuitwa ndio watu ambao wanawakilisha taifa la hapa Tanzania. So timu za kupeleka ligi wapelekwe tu ya, I mean, ligi kuu, ligi ya mabingwa wapelekwe tu Young Africans, Azamfc wache. Unaonaje mtazamaji? Lakini pia tuendelee kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Of course, tumekwisha kutamatisha kombe la FA, yani CRDB Bank Federation Cup limetamatika pale Zanzibar katika uwanja mpya kabisa wa Amaan Complex. Umefanyika kisawa kweli kweli. Penalti ndivyo ambavyo zimekuwa sawa kabisa. Djigui Diarra ameonekana kabisa kifua mbele, amekuwa akitamba kwa kile ambacho amekifanya, basi kina deserve kuona kabisa huyu kiungo ni baraa sana. Djigui Diarra miongoni mwa viungo ambao ni hatari kubwa sana katika soka la hapa Tanzania. Ubora ambao ameonyesha basi umedeserve, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya, basi tunajua kabisa huyu ndiye mtu hatari katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Of course, tuendelee kile ambacho nitakujuza hapa A to Z, kile ambacho kitatokea hapa kupitia Rich TV. By the way, taarifa nimezipata hapa kwa Ansi Rafael, amesema Zanzibar is yellow and green. Mechi yenye hadhi ya fainali, mechi ya kibabe, mechi ya watu wakubwa, mechi iliyovuta hisia za kishabiki wa soka Afrika. Kusema ukweli, Azam na Yanga walikuwa na setting up nzuri, huku kila timu ikilazimisha kucheza mchezo kwa kujaza viungo wengi kati kati ya uwanja. Kipindi cha kwanza Yanga waliingia na 4-3-3 huku Azizki akitumika kama namba 9 kivuli false 9 na bila mpira. Yanga walikaa kwenye umbo la 4-1-4-1, Yanga wakiwa na Mali Aucho alisimama kwenye zone 8 kama namba 6, huku mbele yake wakisimama namba 8 wawili Muda Maxi, kisha Azizki alisogea mbele zaidi kama namba 9 kivuli, kisha Pacome na Mzize waliduhumisha upana wa uwanja. Nia ya hiyo set up, kocha Gamondi alitaka kuwa na idadi kubwa ya viungo ambao imeambatana na full kwa maana muda mwingine Max, Azizki, Pacome, Mudathiri na Mzize walikaribishana nafasi uwanjani. Wao Azam waliingia na 4-2-3-1 wakiwa mpira na bila mpira, wakiwa na mpira na bila mpira walikuwa kwenye 0-4-2-3-1. Achana na Azam wakiwa na mali, mimi nilipenda jinsi walivyozuia kwenye hiyo 0-4-2-3-1, kwa maana Bitegeko na Yahya Zaidi walisimama kwa namba 6 wawili, huku Gibril Sillah na Sop waliingia ndani kuungana na Feisal Toto na kutengeneza mistari kwa viungo watano, kisha Kipre Jr alibaki mbele mwenyewe ili kuanzisha pressing hiyo. Plani ya Azam bila mpira imewalinda sana kuwazuia Yanga ndani ya dakika 120. Baada ya dakika 120 kilichofuata na maajabu ni miujiza. Mimi hadi sasa siamini macho yangu. FT Yanga 0-0 Azam 0. Pen Yanga 6-5 ni Azam. By the way, ni taarifa ambayo nimepata hapa, lakini pia rais wa Yanga amesema kwamba Djigui Diarra atamuongeza mshahara. Mechi kati ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa NBC Premier League, mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mfululizo mara tatu wakikutana na mshindi wa pili, nikizungumzia Azam Football Club ambapo anapatikana pale Chamazi A Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Of course, mechi imeshakwisha kumalizika kwa penalty, mikwaju ya penalty. Djigui Diarra ametrendi sana kwa siku ya leo. Kongole kwa mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kile ambacho mmekifanya basi kina deserve kuona kabisa nyie mnafaa kuitwa ndio watu ambao wanawakilisha taifa la hapa Tanzania. So timu za kupeleka ligi Wapelekwe tu amini ligi kuu, ligi ya mabingwa wapelekwe tu Young Africans, Azamfc wache. Unaonaje mtazamaji? Lakini pia tuendelee kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Of course tumekwisha kutamatisha kombe la FA, yani CRDB Bank Federation Cup limetamatika pale Zanzibar katika uwanja mpya kabisa wa Amaan Complex. Umefanyika kisawa kweli kweli. Penati ndivyo ambavyo zimekuwa sawa kabisa. Djigui Diarra ameonekana kabisa kifua mbele, amekuwa akitamba kwa kile ambacho amekifanya, basi kinaweza kuona kabisa huyu kiungo ni baraa sana. Djigui Diarra miongoni mwa viungo ambao ni hatari kubwa sana katika soka la hapa Tanzania. Ubora ambao ameonyesha basi umedeserve, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya, basi tunajua kabisa huyu ndiye mtu hatari katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Of course tuendelee kile ambacho nitakujuza hapa A to Z, kile ambacho kitatokea hapa kupitia Rich TV. By the way, taarifa nimezipata hapa kwa Ansi Rafael, amesema Zanzibar is yellow and green. Mechi yenye hadhi ya fainali, mechi ya kibabe, mechi ya watu wakubwa, mechi iliyovuta hisia za kishabiki wa soka Afrika. Kusema ukweli, Azam na Yanga walikuwa na setting up nzuri, huku kila timu ikilazimisha kucheza mchezo kwa kujaza viungo wengi kati kati ya uwanja. Kipindi cha kwanza Yanga waliingia na 4-3-3 huku Azizki akitumika kama namba 9 kivuli false 9 na bila mpira. Yanga walikaa kwenye umbo la 4-1-4-1, Yanga wakiwa na Mali Aucho alisimama kwenye zone 8 kama namba 6, huku mbele yake wakisimama namba 8 wawili Muda Maxi, kisha Azizki alisogea mbele zaidi kama namba 9 kivuli, kisha Pacome na Mzize waliduhumisha upana wa uwanja. Nia ya hiyo set up, kocha Gamondi alitaka kuwa na idadi kubwa ya viungo ambao imeambatana na Fulit, kwa maana muda mwingine Max Azizki, Pacome, Mudathiri na Mzize walikaribishana nafasi uwanjani. Wao Azam waliingia na 4-2-3-1 wakiwa mpira na bila mpira, wakiwa na mpira na bila mpira walikuwa kwenye 0-4-2-3-1. Achana na Azam wakiwa na mali, mimi nilipenda jinsi walivyozuia kwenye hiyo 0-4-2-3-1, kwa maana Bitegeko na Yahya Zaidi walisimama kwa namba 6 wawili, huku Gibril Sillah na Sop waliingia ndani kuungana na Feisal Toto na kutengeneza mistari kwa viungo watano, kisha Kipre Jr alibaki mbele mwenyewe ili kuanzisha pressing hiyo plani Azam bila.